Kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.
Bwana, kuona Mwalimu Musa Richard Mwacha wewe unamfahamu na anatokea wapi? Swali la kwanza kabisa nakutupia.
Bana kuto labda kusema namjua labda akatokea wapi sijajua, ila namjua tu ni mtumishi wa Mungu na yuko pale kwa Msuguri.
Yaani huduma yake iko wapi? Mtumishi wa Mungu. Kutokea wapi sasa?
Kwa Msuguri tuseme kwa upande Temboni na kwa Msuguri hapo tuseme ni Temboni hapo katikati pale.
Asante baba. Ndio. Bwana, tarehe 27 kuna mkesha mkubwa kabisa wa mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, mkesha wa chuma uno wa chuma. Huu haijalishi ni dini gani, imani gani. Tunakaribishana sasa. Na mimi nakupa nafasi uweze kuwakaribisha watu watatu wale ambao unatamani kuona kwamba wanafika kwenye mkutano.
Bwana, kwa majina anaitwa Joseph Mgunda. Nadhani bado kutualika mkutano kama huo, nadhani mke wangu nitakuja naye, watoto wangu, familia yangu yote, majirani na marafiki wote nitawaalika. Hata hapo kwenye miogo nadhani nitawaalika wote.
Kwa hiyo watu wa kwenye miogo ndio tunategemea watakuja kwenye mkutano.
Yaani kama kawaida tuombe Mungu na tunamwamini yule jamaa yuko vizuri. Na kweli ukienda na imani yako, labda wanasema dini imani. Ukienda na imani yako unachokiomba, kweli unafanikiwa.
Bwana, unasema unaitwa nani?
Joseph Mgunda.
Bwana Joseph Mgunda anakuambia kwamba yeye mwenyewe anamkubali sana mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mamba kutoka Pugu Kajiungeni, lakini yeye ni Mzaramo wa hapa hapa.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.
Naitwa Swajibu Ali Kipwata,
AKA Mama nani?
Mama Kulwa.
Mama Kulwa, tuna mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao tarehe 27 pale Kimara Temboni. Mimi nataka uwaalike Wazaramo wenzio kwa lugha adhimu ya Kizaramo.
Wangu wa Zalamu.
Angalia pale kwenye kamera.
Wangu wa Zalamu mwize Kimara. Kwa hiyo mwize wangu tuje tutegeleze onda kutulongela vinu huko, vinu vya Mungu. Kwa hiyo tize tutegeleze. Wazalamu wote karibuni, towaita huko Wazalamu, towakema wangu karibuni.
Wazaramo wote wameita. Wazaramo wote mmeitwa katika mkutano tarehe 27 mwezi wa 6 pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.
Mama Neema, tunaelekea katika mkubwa kabisa wa Injili tarehe 27 pale kwa Kuhani Musa Richard Mwacha. Unamfahamu na kumsikia msikia?
Huwa namsikia sifahamu.
Unamsikia? Sawa sawa. Wakaribishe ndugu jamaa na marafiki watatu katika.
Nawakaribisha wauza miogo wote kwenye mkutano huo, wauza viazi wote, wa mabodaboda wote nawakaribisha.
Sawa. Bana, mama yeye anasema anawakaribisha wote wauza miogo na wauza viazi. Mtazamaji, na shughuli zinaendelea. Ndugu yangu hapa mwenyewe umeona anaendelea kupiga kazi yake. Unajua bwana, jambo jema zaidi tunasema kazi na sara. Kwa hiyo ndugu yangu yeye anaendelea hapo kufanya shughuli zake kama kawaida unavyomuona hapo. Yeye anaendelea kuuza miogo yake akimhudumia mteja wake ili mambo yaendelee kuwa vizuri kabisa.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.
Mama nani vile?
Mama Rahma.
Mama Rahma. Unamfahamu Kuhani Musa? Umemsikia?
Namsikia sikia.
Unamsikia sikia. Sasa anakukaribisha katika mkubwa kabisa pale wa Injili. Wa chuma una chuma tarehe 27. Na mimi nataka uwakaribishe watu watatu. Unaanza na nani?
Naanza na Bwana Saidi, karibu sana kwenye mkutano neno la Mungu. Dini haibagui.
Ndio.
Bwana Kisozi na mimi mwenyewe nikiwepo na Saidi Gandi, nadhani tutakuja.
Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao, wakazi wa Pugu Kajiungeni wanakutaka ufike. Na uwanja huu hapa, kamera piga hapa. Na uwanja huu hapa, uwanja mkubwa wakikutaka uje hapa kuweza kuwafanyia huduma nao pia. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Bye bye.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.